Mwandishi wa kitabu cha Financial Intelligence cha Bwana Robert Kiyosaki aliwahi kusema, "A hard life is good if it makes you resourceful." Yaani wakati mwingine katika maisha unaweza ukapitia nyakati ngumu au ukapitia maisha magumu, lakini kama yale maisha magumu yanakufanya uwe mtu wa faida, basi jua hayo maisha magumu ni very important katika maisha yako. Wakati mwingine tunazichukia nyakati ngumu katika maisha yetu ni kwa sababu hatujaamua kujifunza kupitia zile nyakati ngumu ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo take this point na wewe anza kujifunza. Kila nyakati ngumu inayokuja katika maisha yako inakuja kama daraja la kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. But if you train your mind to accept ile challenge au ile tough time ambayo unapitia, basi hakika kuna positive lesson ambayo utaichukua na kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kwa kama unahitaji kujiboresha kwenye masuala ya uchumi, kwenye masuala ya mahusiano, kwenye masuala ya uwekezaji, kwenye masuala ya ubobezi katika eneo lako la kazi, hakikisha unajitengenezea a positive productive hard life ili uweze kuwa resourceful na kuvuka pointi moja kwenda pointi nyingine yenye mafanikio. Ukikataa ugumu hautaweza kukua, kwa sababu ugumu unakaribisha excuses nyingi ambazo zitakufanya uweze kubaki nyuma na kushindwa kubobea au kutafuta elimu nyingine ambayo itakutoa eneo moja kwenda jingine. That's why ili uweze kufanikiwa katika maisha yako ni lazima uweze kufanya mitihani mingi ambayo inakufanya uwe resourceful person. You want to change your life? Change how you think on tough times. Tough times zipo kwa ajili ya kubadilisha na kukufundisha na kukutoa eneo moja kwenda eneo jingine. A hard life should make you resourceful.